Tumewaambia kwamba serikali bado iko pamoja na Simba nafikiri kwenye michuano hii inayowakilisha nchi yetu, tuko pamoja nayo, tunaamini itafanya vizuri kwenye mchezo wa marudio, na wao wamenihakikishia kwamba watakwenda kufia uwanjani Cairo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania tusivunjike moyo, spirit ile ile, hamasa ile ile tuliyokuwa nayo tuendelee nayo, tusianze kuwakopoa kwa maneno kwenye mitandao na kuwakatisha tamaa. Tutakwenda kufungwa mengi kule kwao. Tuwatie moyo. Bahati nzuri Al Ahly wameiona na wenyewe wamesema hawa tunawamudu. Sisi kilichotugharimu ni kwamba tulipata nafasi hatukuzitumia, wenzetu wameipata moja wameitumia. Kule tunakwenda kuhakikisha nafasi tunazozipata tunazitumia, basi nicho.
Kwa isivyo bahati leo unarudi na kitita cha magoli ya mama
Mzigo unarudi kwa sababu anasemaje, vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
kuzingatiwa.
Ilitakiwa wafunge na washinde goli moja. Mimi nilikuwa nimejipanga kwa milioni 10 hapa, hata wangefunga magoli 10 mimi nilikuwa na mzigo wa kutosha hapa. Mama hana mbambamba. Kwa lakini Mheshimiwa Rais kusema kweli amesema niwaambie waende wakapambane, bado yuko pamoja nao, anawafuatilia na mzigo wao amewaandalia, anaamini wataupata wakiwa Cairo.
Ujumbe wa kesho
Kesho kila la heri kwa wananchi. Mechi nyingine muhimu, maana hizi ni siku mbili muhimu katika historia ya soka la Tanzania.
kwa Tanzania.
Kwa kesho tunawatakia kila la heri Yanga. Bahati nzuri Mamelodi wanawafahamu, ni timu ya Afrika. Soka letu la Kiafrika tunalijua, na Yanga sio timu mbovu. Kwa hiyo tuiombee dua, wachezaji wapumzike vizuri, mwalimu ajipange. Kesho tutajaa uwanjani Benjamin Mkapa kuwashangilia wananchi ili tuhakikishe nao wanapata ushindi.
Asante sana.
Asante.